Kama vijana unatuinspire sana, unatufunza ni namna gani tunapaswa kuwa tunapopata nafasi, tusizitumie kiubinafsi, bali tutumie katika kuhakikisha na wengine pia wanafaidi hizo nafasi, kwa sababu tunaamini nafasi anatutengenezea Mwenyezi Mungu, lakini anatupa kwa sababu tuweze kuwezesha na wengine. Nikupongeze kwa juhudi hii uliyoifanya, na mimi kiukweli imeniinspire sana, na kwa sababu nimesikia pale anasema dawati moja 35,000, mimi nitachangia madawati 100 milioni 3,500,000. Hayo najua katika sehemu za shule nazijua sehemu gani itafaa, lakini pia tutachangia pia na mifuko ya simenti ili bajeti milioni 5 na maana milioni 1,500,000, mifuko mingapi tunapata pale?
Asante. Kama 100.
Na hiyo.
Mifuko 100. Asante sana.
Mheshimiwa, sisi tunakupongeza sana, na kikubwa ni kuambia, unajua hakuna raha kama kumzungumzia mtu ambaye anafanya kweli matendo. Unajua ikiwa mtu afanye vitu alafu sisi tunakaa tunaongea tunaonekana kama yani hawa nao shobo. Mheshimiwa Tulia anaturahisishia kazi tunayoifanya. Anafanya sisi tuone kweli yani nafasi aliyokuwa nayo sio ya bahati mbaya. Na pia tutoe wito kwa viongozi wengine, jamani, mambo kama haya na sisi tupo tunasupport mtu yote ambaye ana moyo wa kufanya haya mambo. Mheshimiwa Tulia, tunashukuru sana, asante sana.
Haya madawati ambayo yatakuwa yameshachorwa yaelekee madarasani, kwa sababu hatutarejea tena kuja kukabidhi. Kwa hiyo msiyakusanye kwenye darasa moja, watoto wapelekewe moja kwa moja, wasikae chini. Mbeya oye! Kwa hiyo na haya aliongea Mheshimiwa Diwani naungana nayo, tunakimbizana na muda kidogo. Lakini kwa sasa na kwa ujio huu, tatizo la madawati shule ya msingi Mapambano na shule ya msingi Nelo limekwisha, si ndio? Na tutaendelea kumaliza kwenye kila shule ya msingi, tunataka ipate madawati. Leo tulikuwa kukimbia mbio kwa ajili ya kutafuta pesa kwa ajili ya shughuli hii, hatuna shughuli nyingine.
Na 20,000 kwa ajili ya madawati. Tunakushukuru sana. Lakini shule yetu ya msingi Mapambano kwenye yale madawati 71 utakuwa umetupa jumla shilingi 2,485,000. Pia tunakushukuru sana. Lakini kama ulivyosema siku ile hapa kwamba yale ni madawati kwa ajili ya madarasa yanayotumika kule, lakini bado kuna madarasa haya tunayoyajenga pia ulisema utaangalia namna gani ya kuongeza. Sasa leo kwa sababu umekuja na mtu mkubwa sana hapa, Diamond Platnumz, shangilieni!